Mwanangu.
Mama, shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Na unasemaje?
Baba, nimekuja kukusaidia kazi ya kumwagilia mboga mboga.
Naam. Yaani nimechoka kweli. Yaani nilitaka nianze kumwagilia sasa hivi. Naona yaani leo na uchovu sana. Yaani nafikiria sana. Hali hii imekuwa ngumu sana. Yaani bajeti. Sasa mwanangu, yani mimi naona mwezi huu sijui tusage tu mahindi. Tukisaga mahindi itakuwa vizuri kuliko kununua tu unga kupima kila siku. Au unaniambiaje? Tusage tu mahindi. Tukisaga mahindi na tuna shamba la mboga mboga hii safi kabisa. Na hela kidogo inayopatikana nitakuwa nawekeni benki. Si mnajua mmefaulu. Inatakiwa muende sekondari.
Eh.
Mimi inabidi nijiongeze tu. Lakini nachoka makazi haya. Mimi nafikiria sana mimi. Ningekuwa na elimu. Sasa hivi ningekuwa natembelea magari tu, ningekuwa naendesha ndege tu, ningekuwa rubani au ningekuwa pilot. La. Yaani sisi kwa nini elimu nilichezea mimi? Zamani mimi nilikuwa mtoro sana shuleni. Yaani nilikuwa mtoro mno shule. Nilikuwa sipendi shule kabisa. Nilikuwa napeleka nikienda shule natoroka naenda kuwinda tu ndege. Yaani hii nafasi nimeshaanza kuikumbuka. Na nyie someni sana. Hasa wewe unapenda sana kucheza. Yaani huenda hata tuition. Ni michezo michezo tu, ni michezo michezo tu. Michezo ya kukimbizana itakusaidia nini? Kusubiri matokeo. Nilijua kwamba utatusaidia kazi. Badala yake imekuwa sio. Umeanza kucheza tu. Haya, sisi wazazi wako tunachoka. Tunachoka sana. Tuna shamba kubwa. Shamba la kubwa hilo nimemwagilia. Mama yako na yeye anakuwepo kazini. Hicho hicho kihela kidogo. Tunachanganya. Mama yako na yeye anamtumia dada yako shule. Akipata kiasi kidogo anamtumia dada yako shule. Na mimi nikipata kiasi kidogo bado tena kodi ya nyumba nilipe kodi ya nyumba. Na mambo mengine madogo madogo. Kwa hiyo watoto wetu tuoneni huruma sisi wazazi. Tunawahangaikieni sana. Ili nyinyi msome. Mwe mnatuonea hata huruma hata kidogo. Tunapambania. Na mkipata elimu, mkipata kazi, msitusahau sisi wazazi wenu. Mnatujenga hata kibanda. Umepata maisha yako, mkumbuke na wazazi wako, mjenga hata kibanda. Lakini nyie mnapokuwa na maisha yenu, hamtukumbuki sisi wazazi wenu. Hamtukumbuki hata kidogo. Mko busy tu, mko busy tu, mko busy tu. Msifanye hivyo. Tukumbukeni sana. Tukumbukeni. Hali ya sasa hivi ni hali ngumu.
Na hali hii ninaweza nikasema mimi tu ni hali ngumu mwanangu, ni mimi tu. Lakini waliosoma hawana hali ngumu. Hawana hali ngumu hata kidogo. Hata kidogo. Wanasimamia miradi tu. Wengine wakandarasi, wa barabara, Wengine ni walimu kuna walimu wa chuo kikuu. Yaani kiujumla wengine ni wafanyabiashara. Kwa hiyo wana elimu zao, wenzetu wamepiga hatua. Kama mimi sijaenda hata shule. Unipeleke nikasimamia biashara. Au labda pengine nikawa gavana wa benki. Sasa nitafanya kazi gani sasa? Si nitakuwa mzigo tu. Kwa hiyo mwanangu, mpambane, michezo mpunguze. Someni sana, someni sana. Someni sana. Baadaye mje mtuinue. Mje mtuinue. Si unaona mimi mzazi wako? Mimi mzazi wako nimeshaanza kuchoka sasa hivi. Nguvu zimeshaanza kuisha. Japo naonekana kijana. Lakini nimepigana sana. Nimefanya makazi magumu sana mimi. Makazi ya matofali.
Shamba bila ya pesa nalalamika, salama vikatuni mbele za watu waloridhika, akili ndio basi. Oh baby oh, around chati.
Sione hivi. Nimefanya makazi mazito, makazi mengi, mengine haifai hata kukuelezea. Kwa hiyo wewe unaposoma, mimi sitaki nikusukume sana kwenye elimu yako. Nataka wewe mwenyewe ujipambanie. Ujipambanie wewe mwenyewe. Sawa? Jipambanie tu. Usimsikilize hata mtu, hata kwa mjomba wako yule. Mjomba wako yule si mlevi tu, anakunywa pombe. Asikushauri kitu chochote. Asikushauri na mtu ambaye hana hata elimu, atakushauri nini? Mjomba wako analewa tu, anakunywa pombe tu. Kila siku yeye ni pombe tu. Acha kumfanya hata mjomba wako. Au kwa kuwa amekununulia kibaskeli cha kuendesha endesha. Kibaskeli kitakusaidia nini kwenye maisha yako? Haya. Huyo sasa mjomba naye mwenyewe ana watoto kama wewe. Ana watoto kama wewe. Akiondoka duniani kesho watoto watalisi. Kwa hiyo wewe sasa utapata nini? Hautapata kitu chochote. Maana nimeshakuona sana wewe. Kidogo tu unakimbia kwa mjomba, kidogo tu unakimbia kwa mjomba. Mimi mzazi wako unaacha kunisaidia kazi za hapa nyumbani. Hata kumwagilia bustani hamna. Wewe umekuwa mtu wa kwenda tu kwa mjomba wako kucheza. Kwenda kwa mjomba wako kucheza. Mimi nikimpigia simu mjomba anakutetea. Si mwache aje? Mwache acheze, acheze tu. Mwache acheze. Anacheza na wenzake. Anacheza na ndugu zake. Haya, unacheza na ndugu zako, mimi sijakukataza. Lakini ukumbuke elimu. Elimu ndio urithi wako wewe. Usimfuate mjomba wako huyo. Mjomba wako alirithishwa mali mapema tu. Ana magari, ana majumba, Ana mahoteli. Kawekeza South Africa huko mahoteli. Ana maisha mazuri. Lakini unajisahau sasa. Unajisahau. Yaani umekuwa, yaani ukifika kwa mjomba kabisa, mama yako akikufuata, ndio usikii kabisa. Kwa mjomba mnacheza magame tu. Mnatoka out tu. Mara mmeenda Mlimani City, mara mmeenda kuangalia wanyama Ngorongoro, mara sijui mmeenda wapi. Unawapata hao wenzako hao. Unawapata tu wenzako hao. Wenzako matajiri. Sasa Sasa wewe unaenda kutembelea mikumi, unafuata mkumbo tu wa matajiri, eh? Wakati wewe baba yako hana uwezo. Baadaye huo muda unaotumia ungekaa ukajisomea. Sawa, unaenda kule kujifunza kitu, ila sasa tu unapofikia mwisho, ulikuwa na mimi muda wote. Unaweza kaniita Kasiga Hamisi au Ngosha, jina la maarufu. Nimekumbuka mbali sana. Nimekumbuka michezo ya kukimbizana. Nikumbuka nilipokuwa mtoto mdogo, tulikuwa tukikimbizana, tulikuwa tukicheza kombolela, tulikuwa tunacheza michezo mbalimbali. Kama unavyoona katika mwisho wa movie hii. Haya, asante sana, asante sana wadhamini wangu wote mnaenda kunifuatilia, nashukuru sana, asanteni sana kwa kuwa na mimi. Bado nitaletea movie mbalimbali. Usiondoke, baki na mimi mwanzo mwisho. Unaweza kanambia ulikuwa wapi michezo hii ya kukimbizana? Ngoja basi na wewe nikukumbushe ulikuwa wapi enzi hizo. Asante sana, asante sana.